Wote ule. Ni sawa, inabidi tusubiri kwa sababu afadhali ya mbuzi unaweza ukampata mapema, lakini mapenzi mwanamke. Wow. Aisha, wow.
Wow, mambo.
Poa, inakuwaje?
Safi vipi?
Fresh mzima.
Mzima niambie.
Fresh na kwaje? Ah, mwe, jamaa.
Niambie.
Fresh, mbona umechelewa sana?
Yaani hata sitaki kusema sana. Yaani uko nyumbani majanga mtupu.
Aisha wewe. Hivi maisha kama haya tutaishi hadi lini? Maisha ya vichakani. Naonekana mimi kama nitapeli wa mapenzi juu yako.
Frank mpenzi wangu, hata mimi sipendi maisha kama haya, lakini naamini kila jambo huja kwa wakati wake. Kila kitu kitaenda sawa wakati ukifika. Tuwe na subira, au unasemaje?
Najua Mwenyezi Mungu hakunikosea kukupata mwanamke bora, mwenye maneno ya ujasiri na kuendelea kunipa moyo. Ila kuna jambo ambalo nimefika nalo mama,
Jambo tena? Jambo gani?
kwa sababu nahisi kama uniamini katika mapenzi yangu juu yako. Nataka nipeleke barua kwenu. Vipi tena? Mbona kama umelipokea tofauti?
No, nimefurahi. Pia nashukuru sana mpenzi wangu, naamini unanipenda, lakini naomba nikawashirikishe wazazi wangu. Najua kwa jambo hili la heri hawezi kupinga. Ndio.
Okay. Ndio hilo Aisha, ila tambua nakupenda na ninakuhitaji sana katika maisha yangu.
Nakupenda pia Frank wangu, wewe ndio mwanaume pekee katika maisha yangu.
Asante.
Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, naomba niwahi nyumbani, si unajua tena.
Mbona mapema?
Umesahau vurugu za nyumbani kule.
Ila sio mbaya. Kwa sababu nafahamu tunda mzuri halinaga ua lake.
Asante mpenzi wangu, ndio maana nakupenda. I love you.
Asante. Na
Bye.
poa, kazi njema eh?
Amina.
Haya. Aisha, Aisha, Aisha. Taniwawa. Aisha mama. Duh. Mapenzi, mapenzi. Sawa, ndio mapenzi. Asante. Muda tu utawasili.
Amefufuka jamani, amefufuka jamani, tumrudishe. Fundi! Fundi! Jibu kama unakula. Nyinyi humu ndani mnakula. Mafundi?
Naam.
Unapokuja na mke wako hapa, kazi yangu hii mnanipigia vibaya. Humo ukutani kama hamflash vizuri, kunguni wanatengenezwa. Ukutani humu ndo wanamoishi kunguni. Pigeni lipu kama mnakula, sawa?
Sawa.
Sasa namleta mke wako ananyonyesha humu humu. Nyinyi mbona mimi mnanionea? Taratibu sio mzuri hizo. Ah. Jamani tumrudishe, jamani tumrudishe, jamani tumrudishe. Na pitiku kama haina nyanya ndo unameza huku umefumba macho.
Niambie ndugu yangu.
Mwanangu mimi nipo.
Ehe.
Maisha kinchororo.
Kinchororo.
Karibu rafiki yangu.
Abaye ndani huko.
Mnasalimiwa safi, nyinyi mnalipwa hapa. Mbona mnajibu kama amuli?
Salama. Yalo.
Safi bwana vipi?
Mbona nkuna nini mwariene nkukatanya mwariene njomba yuko wapi?
Bwana mjomba wako wewe bwana wewe ametoka toka hapa, mimi hata sijaelewa alikoingilia. Sasa nikaona kazi hii tu nifanye, maana mimba za mchana hizi bwana watoto wake wasumbufu.
Asala.
Hasara ni kubwa. We kama umeliona hilo, mimi nimeligundua kabla ya wewe, ndio maana nimeshika kisu mwenyewe, kwa sababu
Sasa ndugu yangu, sasa kweli namna hii na unaishi na mtoto wa kike, kweli tutafika hapo?
Kufika inakuwa ngumu kutokana na mazingira haya, mpaka mimi itafika hatua nitachoka.
Eti. Mimi niseme jambo moja. Vitu vingine unavitaka wewe mwenyewe.
Kivipi?
Huyu mwanamke mjomba wetu huyu mzuri. Sawa? Sasa kama mzuri, hii ni rasilimali kubwa sana.
Kubwa.
Yaani wewe hapo unaishi na hela. Umenielewa ndugu yangu?
Hela.
Hela. Wewe unachomwangalia huyu mjomba nini? Huyu mjomba alikuwa wa kupigwa hela mapema huyu.
Kupigwa hela mapema?
Ah. Tena yule pale. Bei sio ya nchi hii.
Nasemaje?
Yule unamtwangisha bei ya wangamati, wanaitwa wangamati wa mang'ati.
Wa mang'ati.
Yeah.
Hela.
Bei ya wamang'ati. Na ana yangu mimi sio kwamba kuna sehemu wananunua watu kwamba wanatumia biashara zile za kikoloni. Yule mtoto yule ni mzuri. Yule mtoto anahitajika na vijana wengi. Yule mtoto anahitajika na vipompoli wengi. Sasa hautakiwi kuishi naye, ameanza kiburi huyo. Huyo hicho kiburi.
Ndio.
Na nono.
Ndio nongwa.
Nongwa.
Ya kutafuta cha rohoni.
Sasa unatakiwa umpeleke huko akauzwe.
Unajua
jamani majirani nyumbani huko.
Unajua rafiki yangu maisha haya, jomba wewe mwacha awe vile. Kwa sababu unaposema anapigwa yeye mapema, yule sio mkungu wa ndizi, yule binadamu. Umeelewa? Sio makumbuko yale. Tatu buku.
Utanielewa tu mbele huko. Sasa hivi fanya kitu kimoja, tufanye kitu kimoja. Twende huko. Unaona huko?
Ukaangalia unakouza binadamu
Huko alo kuna malimati leo. Dua ya waliokufa.
Malimati.
Malimati. Sasa mimi nimepata mwaliko.
Ndio.
Mwaliko wangu mimi sheria yake ni lazima niende na wenzangu.
Hiyo ndio yani Ndio.
sasa kinachotakiwa. Twende tukale huko huko.
Na raha ya kula kaka, raha ya tongi upate wa kumega naye.
Ndio maana yake.
Yaani raha ya tongi upate wa kumega naye. Twende kaka. Nyi mafundi, mpike wenyewe hivi leo. Twende mwana.
Kuyavumilia, tuwe na subira sote wanandoa, kwanayo wakela kuyavumilia, mume mdhaifu mke kumwelewa, maneno matamu chumbani kumwambia tuwe.
Wewe una furaha sana.
Ni kweli mdogo wangu, kwa sababu nilipata kitu kizuri sana kutoka kwa Frank.
Kitu gani?
Frank kaniambia anataka kuleta barua nyumbani. Ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria kutoka siku zote na leo kimetokea.
Frank huyo namjua mimi.
Huyo huyo shemeji yako, kipenzi cha moyo wangu.
Dada. Frank ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Mnaendanaje?
Mapenzi ni moyo, dini ni imani. Frank atabaki kuwa na imani yake ya Kikristo, ila ataendelea kuishi ndani ya moyo wangu kimapenzi. Kwani vipi?
Sasa dada, hapo umepotea njia. Uzuri wote unaenda kuolewa na yule jamaa.
Kwanza mdogo wangu nikwambie, tumekuja hapa kwa ajili ya kukata kuni tu. Naomba tubebe kuni tuondoke. Mambo ya Frank niachie mwenyewe.
Mapenzi yameingiliwa kwa kweli.
Maisha haya mimi mjomba nakumbuka nishawahi kukataza. Haya kuchambulia chambulia mboga popote. Hiki chakula mjomba kinaingia tumboni. Sasa hapa pa kuchambulia majani hapa. Ha?
Ndio sawa.
Pasafi eh? Umeona nyumba hiyo hapo ina kinyesi hiyo hapa kuna safi safi nyumba hiyo ina kinyesi. Unaona sasa? Uone kama tatizo hiyo?
Mjomba humu anacheza paka muda wote, usiku wote wanacheza paka humu. Sasa mjomba unaweka mboga za majani hapo unachambulia, matokeo yake unatulisha kipindupindu mjomba.
Mjomba naosha hizi mboga.
Huyu dada yako yuko? Hebu muite.
Dada. Dada. Abe. Unaitwa.
Kuna hao mafundi hao si wameletewa nani hapa sasa? Ah, ndio mnashusha mafundi eh? Sawa.
Sasa hizi
Safi mjomba, vipi hali?
Salama tu kwa majukumu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kulikuwa na namna mimi kuweza kuja hapa kwa sababu si unajua niko na mafundi hapa muda mwingi. Sasa nikasema nije hapa nikusikiliza mjomba wangu, maana damu ni nzito.
Nashukuru sana mjomba kwa kuitikia wito wangu.
Ndio.
Nilikuwa na
Ndio.
Mimi siwezi muda mwingi. Na
Unajua mjomba, mimi ngoja kwanza, mjomba mimi sijakuzoea ukiwa hivyo. Hivi mbona simu yako inapoita unapokeaga kwa sauti? Halo! Mimi nipo. Unasemaje? Uko wapi? Sasa hapa mimi mjomba unanikazia mimi sauti. Mjomba, mimi hapa. Mjomba, unamaanisha nini? Ongea, kaza sauti mjomba. Hivi nyinyi watoto mbona mna maisha haya?
Mjomba.
Eh.
Samahani.
Ndio.
Mimi na mazumuni ya kupita hapa. Nataka nikwambie kwa mimi nimepata mchumba. Anahitaji kuja kuleta barua kwako. Na naomba unikubalie.
Sawa, sio mbaya. Lakini pia ipo namna ya mimi kuweza kujua huyu mwanaume huyu ambaye huwa anataka kukuletea barua hapa ni wa maeneo haya haya ama ni mgeni.
Huyu mwanaume yupo katika mazingira pale juu. Anaitwa Frank Kapinga, mtoto wa Mzee Kapinga yule mfugaji ng'ombe.
Sasa mjomba, Wewe umevutiwa na hili jina, umevutiwa na mwanaume huyu au kipi kilichokuvutiwa kwa bwana Frank?
Ndio mjomba. Moyo wangu umempenda yule.
Ah, ina maana moyo wako wewe umeichagua yeye.
Nimemchagua yeye. Na ndio maana nikaja kukushirikisha kama mzazi wangu.
Mjomba, sasa hivi naona una kibali cha kula muda wa mjomba wako. Mjomba, katika siku umeiburuza siku yangu bila maingizo ya aina yoyote leo. Halafu mjomba, unaposikia simu mawasiliano, ladha ya simu mjomba, laini yako iwe na salio. Na ladha ya salio mjomba, umpigie unahitajia kumpigia umpate apokee simu yako. Hapo salio utalifurahia. Sasa mjomba, ulichokifanya wewe mjomba, umeanza kuweka bati kwenye tuta, afu mbegu ya hindi ukaiweka juu. Hiyo hindi mjomba haiwezi kuota. Umenielewa? Kwa sababu unaposikia Frenki, Frenki mjomba ina maana nyingi. Frenki hii ukikata ndizi mbichi katikati, kuna mbegu zinakaa pale. Kile kinaitwa Frenki. Pela zile mbegu kwa kilugha cha nyumbani kinaitwa Frenki. Alafu jenereta la Tiger mjomba, kuna kidudu kinachosababisha jenereta liwake, nacho kinaitwa Frenki. Frenki hiyo hiyo kuna mbegu zinapandwa kwenye matuta haya wanayolima hawa wakulima hawa, kuna mbegu inaitwa Frenki. Frenki hiyo hiyo chapati kuisifia kunoga, kuna kiungo kinachanganya kinaitwa Frenki. Kwa hiyo mjomba, pia hii Frenki tunarudi nyuma, ni jina ambalo wanalitumia Wakristo.
Mjomba, dini ni imani, mapenzi ni moyo. Mimi nina moyo na Frenki. Na dini itabaki kuwa dini yake Frenki kwa sababu ni imani yake yeye.
Kwa hiyo wewe mjomba unalazimisha kwamba uchukuliwe na Frenki, si ndio?
Tatizo moyo mjomba, siwezi kupingana nao.
Sasa kama tatizo moyo mjomba, mimi nasemaje? Wewe Frenki hana nafasi ya kukubeba. Nisikilize kwanza ninachoongea. Frenki wewe hawezi kukubeba kwa sababu Frenki ninayejua mimi huyo au jina la Frenki ninavyolitambua mimi sio jina ambalo litakuja kuchukua jiko hapa. Mimi nawataka Waislamu hapa. Unaona mjomba nilivyo vibe? Hivi Frenki na mimi tunaenda? Alafu wewe uende kanisani ukaseme haleluya, baba amesema, wewe kwenda kufanya hayo mambo leo? Hapana, mimi mjomba siwezi kukuruhusu. Tena vinginevyo kama ajenda yenyewe ndio hiyo iko hivyo, mimi naomba tu ondoka.
Ah, mjomba usinipigie magoti. Pita. Nisikuona hapa mjomba. Mimi wewe uniletea mimi kupeleka kwa ofa. Mjomba unanielewa? Hebu toka hapa. Na wewe nenda kachapulia huko. Na mtoto wewe ndo una macho makubwa utafikiri balbu ambazo zinaungua muda wote. Pumbavu. Hivi hawa watoto hawa. Mjomba, mimi nataka nichukuliwe na Frank. Yaani kirahisi rahisi tu mtu anakutamkia anakula muda wako, wewe wakwenda kutafuta riziki ule nyumbani hapa, yeye anakuja anakwambia mjomba mimi patakwenda pale hivi. Aha. Sawa. Ukweli tunachanganyana.
Kuja kumagala, kumagala, magala, magala. Kuja kumagala awezi, kumagala awezi. Jamani ninaogopa ololo kama kunkana. Jamani ayuba waliuba waliuba. Ayuba veleche mwana jakwiba. Paveleche jakamwile ngwena. Jaiche baruwa ya malilo. Patite muninde kaje ngande kantondo. Hani? Jamani ayuba waliuba waliuba. Aliuba veleche mwana jakwiba. Paveleche jakamwile ngwena. Yaiche baruwa ya malilo. Patite muninde ka ande kantondo. Jamani. Watu tupo mashambani humu kuwakilisha nchi. Bwana wewe. Habari gani? Njema, habari ya siku bwana wewe uonekani halo.
Naona kimya sana kifuko, sijui uko wapi?
Mimi nipo shambani halo.
Sasa bwana sikiliza.
Ehe.
Kuna rafiki yangu bwana anataka kuoa.
Eh bwana wewe, nani wewe tena?
Bwana rafiki yangu anataka kuoa huyu jamaa.
Ehe.
Anataka mwanamke mwenye maadili kijijini. Yeye anaishi
Mzanzibari. Watu wa Zanzibari huko nani huko?
Anapanda meli.
Kwa maana hiyo wewe lengo lake yeye anataka kuoa wapi? Mjini Songea au huku kijijini tuliko?
Huko kijijini, huko kijijini huko unakolima wewe ndo wanawake wazuri.
Sasa ndugu yangu, mimi ni kutoa shaka.
Sawa.
Mwanamke yupo tena mzuri tu.
Sawa.
Nina rafiki yangu bwana Kudevila anaishi na wajomba zake wawili pale.
Hao hao nataka mchagulie mmoja mzuri mzuri.
Kuna katoto kengine keupe keupe. Achana na huyu mwingine huyu. Mwingine mdogo mdogo huyu. Kuna kengine. Hako kanafaa kwa sababu kanajisitiri. Mimi mwenyewe ndugu yangu kosa urafiki, kuwa na urafiki mkubwa na bwana Kudevila, nilikuwa nataka kung'oa goma pale, lakini sio mbaya. Ngoja tupeleke Zanzibar. Ngoja tupeleke Zanzibar, pengine na sisi wazazi tutapata boti.
Kweli kweli. Sasa tulikuwa nataka tulete hata posta ikiwezekana, tulete posta hapo.
Limeisha hilo kwanza ngoja shughuli yenyewe imeisha hapa ya kulima hiyo, ngoja naenda ndugu yangu kumwambia mtu huyo. Hakuna mashaka hiyo. Halo?
Mjomba.
Mjomba Aisha, mimi nimesema usumbufu siutaki. Msinisumbue wajomba. Kwani mna matatizo gani nyinyi?
Wewe huku. Wenga kwele. Njoo huku kaya leo na habari njema rafiki yangu.
Mimi bwana wajomba, mimi bwana wananichanganya sana rafiki yangu hao.
Nini tena? Nini tena?
Wote kiujumla wote, sio wanauaga wanaagana wanisumbue.
Wale mimi nahisi vitunguu vinavyotokea Mbeya hivi vinaharibu watoto wa kike.
Mimi bwana wananichanganya. Yaani hao kaka ingekuwa kama ni kuku. Ngari kitete nda mboga.
Sasa ndugu yangu, tusizungumze mengi.
Ndio.
Neti nalio kumi gundalo lelo jino. Nimelima mpaka ardhi ikasema wewe unatuchanganya sisi. Na wewe utanitambua siku yake. Baba, simu zimeita baba.
Ndio.
Halo, eh. Nani wenzangu? Anani maana chijua nani hapopo. Andala nono wako.
Chenda wali hawa.
Ehe. Wewe, eh. Mimi kuna rafiki yangu anatafuta mwanamke.
Ndio.
Anataka kuoa. Nehema hiyo hapo. Nikauliza anataka kuoa mjini Songea au kijijini huku?
Wewe ungemwambia mimi naye hapa.
Wewe subiri, wewe tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo kama maji ya mtungi. Nikamwambia baba, huku mwanamke yupo.
Ndio.
Tena yupo rafiki yangu Kudevela na wajomba wawili.
Sawa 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 sawa.
Huyu mmoja huyu amelianzisha balaa huku kijijini anatusumbua.
Tena Ali bwana wewe.
Sasa huyu ni wa kumpiga hela.
Umeona?
Umenielewa? Sasa nikachukua jembe ili kukulu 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 nao.
Bwana we, kwanza umefanya jitihada moja nzuri. Na kama ni familia ya udalali, dalali wewe umekuwa dalali nzuri.
Ndio.
Na ninaamini hapo kaka posho umekula.
Mimi ninakwambiaje rafiki yangu?
Ndio.
Hakuna kitu kizuri kama kushirikiana katika namna ya mfumo wa kushiba na mfumo wa upataji hela.
Elo.
Mimi nina cheo hizi Mbili.
mbili.
Cheo cha kwanza ndio kama hivi nimetafuta soko kwa njomba yetu Aisha.
Ndio amepatikana.
Cheo cha pili naweza nikawa nshenga upande wa njomba.
Sasa hapo ndugu yangu mimi labda nikuahidi kitu kimoja kwamba ikitokea huyo mtu anakuja analeta labda mahali milioni 1 taslimu pesa za Kitanzania ambazo amezihalalisha Mama Samia hizi. Wewe posho yako hapo shilingi 15,000 inakutosha.
We mweu nini? Sasa wewe unipe kwenye milioni 1 unipe shilingi 15,000.
Wewe ndio leo wale hao.
Wewe.
Wewe ndio leo wale hao.
Mimi si jirani mwema. Anama milagala ngatu atuatoria gao hapa.
Tuatoria game sasa wewe sabuni unanunua wewe unaona.
Wewe tusigeukane huku bwana.
15,000 5,000 tatu unazipiga.
Wewe toka hapo. Mbona matiwe ni wala ni mwapa shilingi 15,000.
Kwa maana moja kuna kapa shilingi elfu ngapi ukaruka
Wewe una lolote bwana cheo kikubwa hicho.
15,000.
15,000 jamaa tu.
Kwanza si unakuwa na kazi nyingine kwa jomba yangu hapa ya ushenga hiyo nayo umesahau. Nayo hiyo kazi. Mshahara kula kwao lakini sio kwangu. 15,000 hiyo ndio itakutosha. Tumpeleke dada huyu kwenye nyumba ya Meso makaburini kwa mwanaume anemuoa wewe. Mjomba, tumempata mwanaume Muislamu. Mjomba, silikwambia mjomba. Tumpeleke mjomba. Ni mafundi mjomba yuko.
Shauri lazima. Lakini nakumbuka siku ile naleta taarifa. Wewe ulitoa wazo la milioni 1. Na ukasema sijui utanipa 15,000.
Ndio.
Ule pale ukichaa. Sasa ni katika namna ya kuongezea iwe milioni 1 na 500,000. Hizi 500,000 hizi za kwangu ili tusigombane roho. Maisha kugombana kijijini hapa yalipitwa na wakati.
Sasa wewe utakepata wewe ya maana ya kwenye mahali, sio ya kutoa posa. Sasa hapa ndo tujadiliane tuwapige bei gani?
Kwani hawa kwanza hawa kama nilivyokueleza hawa wana uhakika hao. Sawa? Cha msingi hela itakayoletwa hii usinipunje sana.
Haupunjwi.
Na ukinipunja sana na fitini hapa hapa.
Haupunjwi.
Na hapa akija tujifanye tuko serious. Yaani Wewe wewe wasituchukulie
kabisa. hapa inatakiwa sura mbuzi.
Wasituchukulie rahisi rahisi sisi hao. Wewe nani? Njomba? Njomba. Umejipamba huko? Usituletee aibu hapa.
Tuvae kuwa kutoboka toboka ile vaa nguo kwa leo jamaa. Sababu hapo kulikuwa tunaweza kuta hapa wanakuja hapa wananukia nukia. Na kule kana watu akija hapa tunanuka embe.
Njomba Asia wewe jiandae mwakani. Umesikia Njomba Asia? Mwakani wewe hapo.
Nao mafundi hao wakwepe kwepe ndani watakutania watakumwagia simenti hao, simenti kunuka. Wewe mwanangu hicho hapo kiasi mbona kinatosha hicho akitoa hapo. Fresh tunaishi kama kawaida.
Sasa hapa akija mwanangu hapa tunafanyaje? Wakija tucheleko cheleko au
Bwana wewe saa hizi mgeni sio kumchekelea chekelea. Unaweza ukanichekelea unaachama tu umebugia risasi. Umeelewa? Mgeni akija tunamchora ndo hawa hawa. Tukipata majibu ndo hawa hawa ndo tunaanza sasa shamla shamla.
Oh, kaka wewe. Niambie kakaangu.
Salama kabisa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam kaka.
Ndio habari ya kuamka.
Salama, kumekucha.
Salama, maana nimeamka hapa wajomba siwaoni.
Wajomba zako wameenda shule.
Wameenda shule. Nimefika jana mie usiku. Nilitegemea shemeji atakuja kunipokea, lakini shemeji hakuja, amekuja dereva. Kulikoni, shemeji yu wapi?
Shemeji yako hayupo, amesafiri. Si unajua kazi zake hizi.
Amesafiri? Ameenda wapi?
Ameenda Sudani.
Ameenda Sudani. Sasa hapa mbona amvuruga mimi?
Amekuvuruga nini tena?
Unajua? Kuna jambo tulikubaliana.
Jambo gani hilo? Au una shida na hela?
Wala shida si pesa.
Nini tena?
Kuna jambo tulikuwa tumekubaliana mimi na shemeji.
Jambo gani tena hilo?
Nilikuwa nimemwambia shemeji nataka mwanamke mwenye maadili ya Kiislamu. Si unajua sisi tumetoka katika dini.
Kweli.
Nilisema mwanamke mwenye maadili yetu. Sasa aliniambia kwamba kuna mwanamke amepatikana ukuje umtizame. Na mie pia nimefanya kuomba ruhusa katika kazi nije nimtizame huyo mwanamke. Ndio kuja kote huku.
Hata usijali, mambo yote alishaniachia mimi.
Alikuachia? Huyo mwanamke ratiba za huko kuhusu mahali sijui vinini vinini alikuambiaje shemeji natakiwaje? Maana ningekuwa mwenyewe ndio ningekuwa namuuliza hapa.
Kuhusu hayo maswala mimi hakuniachia.
Hakukuachia.
Sasa sijajua tunafanyaje hapa kuhusu hilo.
ndio Hapa kinachotakiwa mimi nipeleke tu milioni 30.
Milioni 30? Mbona nyingi sana?
Unajua dada, si unajua kwa wenzetu wa Ngoni. Utasikia mkaja wa bibi, mkaja wa shangazi, sijui kisu cha mjomba, sijui na mpaka tenga wanadai. Sasa hapa tena huo muda wa kuvitafuta hivyo, sijui mashuka mabulangeti, mimi mwenzenu sina. Kwa hiyo cha msingi hapa kinatakiwa tupeleke tu milioni 30, halafu tu kila kitu kiishe humo humo, tupeleke milioni 30. Sasa dada, naona muda wa kuripoti mie umefika. Sasa naomba unichukulie funguo ya gari, maana niende mwenyewe nisiende na dereva. Maana nitachelewa.
Haya.
Ni usia aliyonipa mama, aliniusia uzuri wa mke sio sura tu wala umbo peke yake, bali uzuri, tabia, busara na uvumilivu ni lazima awe navyo mke. Nami nilizingatia aliyoyasema mama. Oh mama nimempata mke mwenye sifa hizo, si mwingine Aisha Kudewe. Mambo
Safi mambo. Mzima, sijui wewe.
niambie.
Safi vipi?
Amani kabisa.
Amani.
Nitakuwa sijatenda vyema. Yaani katika siku ambayo nina furaha leo, nina furaha sana. Yaani katika maisha hamna kitu kizuri kama kutimiza ndoto yako ambayo ulikuwa unaiwazia kwa kila siku, yani kwa muda wote ilikuwa inasumbua. Ehe, niambie mama.
Najua unanipenda.
Yeah, hiyo ipo wazi.
Hata mimi pia nakupenda. Na mioyo yetu tutaendelea kuwasiliana. Nasikitika kukuambia kuwa ombi lako kwetu wamekataa. Na isitoshe, nimeshatafutiwa mchumba mwingine.
Nini? Aisha, hebu acha kuniigizia Aisha. Aisha.
Kila kitu ameletea. Hali yetu sisi duni. Kurudisha haiwezekani, Frenki.
Aisha, unaniambia kitu gani Aisha? Hebu acha kuniletea masiala Aisha.
Sio masiala mpenzi wangu. Hichi ninachokuambia ni cha ukweli. Sikiliza Frenki. Mimi nakupenda. Lakini sina budi. Katika hii dunia ni vitu viwili tu muhimu. Kwanza Mwenyezi Mungu na wazazi pia.
Aisha.
Wazazi wameshaamua. Mimi sina jinsi, mpenzi wangu.
Aisha. Ina maana unaniacha Aisha? Aisha. Aisha.
Nani aliyofanya nini tukajiamini? Aisha anakugusa kwa sababu ya nini? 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 Katika dunia sijawahi kusikia mtu kajinyonga eti kisa Qur'an. Katika dunia sijawahi kusikia mtu kajinyonga eti kisa Bible. Lakini mapenzi, mapenzi, mapenzi haya. Mungu, tuweke basi uwazi kwenye dini, tupe nafasi kwenye mapenzi. Moyo wangu ndio Aisha na sio mwanamke mwingine. Baba, baba yako ni Ah, Jesus.
Sasa ndugu yangu, hapo wewe uliwaza kufanyaje hapo kwenye sherehe hii?
Hii kwa maana kidogo padamshi.
Sherehe lazima watu.
Sherehe bwana watu, rafiki yangu. Huu bana ni mwezi Febu. Mwezi huu nao ni mgumu. Yaani mwezi huu kupata watu kwenye sherehe kwa kuwa tu labda ndo kuna kuaga na chakula. Wakwano ngakulia wanjete. Hao ndo utawaona. Lakini sasa wakusema shamra shamra kwamba ndoa ilifana. Hao sasa ndo mtihani. Ila mimi nilikuwa nimewaza kitu kimoja. Mi bwana nina chama cha kufa na kuzikana.
Eh bwana.
Na chama hicho kinahusika na timu hii ya Simba. Na wana Simba wenzangu ambao tulipanga jambo la kwamba akifa mtu tunamzika, akizidiwa mtu tunamuuguza.
Ah, ina maana wewe una kikundi cha kusaidiana.
Eh, cha kusaidiana.
Cha Simba.
Eh, ni cha Simba. Yaani ni wana Simba lakini tunasaidiana. Naamini nikiwashirikisha hivi. Hapa lazima kiwake kimoto,
Na mimi nina kikundi ambacho hakina jezi. Jezi zake ziko mbali. Na kikundi cha Geita Gold kwa kina Ditram Nchimbi.
Ah, watu wa madini madini hao.
sasa Tusiwe tunanyongewa nyongewa. Na kama watakuwepo Yanga hapo utawaona hapo. Sio mbaya kwa sababu ni plani nzuri.
Basi mimi hao watakuwepo rafiki yangu. Mimi nao nitawataarifu kumaliza kwa kikao hichi, mimi na wewe lazima niwapigie simu, watakuja. Watakuja tu. Umeelewa rafiki yangu?
Bana wewe.
Wewe hapa cha kufanya kaandae tu mambo ya ubani ubani hayo hapo sasa hivi, kwa sababu unapoendelea kukaa hapa inawezekana shemeji yako akakitoa ndani huko. Inaonekana tena ya tunaombe kunani kwa ajili ya kuweko naombe. Wachawi wale hawa. Basi hilo limeeleweka hilo.
Haya basi
mimi unanikuta nyumbani hapa kaka, mafundi hawa hawachelewagi kuiba simenti.
Na wewe ujenzi wa shilingi 2,000 huu hapo uishege huu.
Baba, sisi tumeonwa na Mo Dewji. Mtu mbadi, mtu mwingi.
Mohamed Dewji akuone wapi?
Mohamed Alao ameniona mimi si ndo wajina wake.
Wewe kijijini huko akuone Mohamed Dewji wewe.
Alinipigia kude.
Una lolote wewe.
Panda tu mahindi tutakuletea lori. Sababu unaweza ukaletea mifuko mitano ya simenti inafanya kazi mitatu. Miwili imeshushiwa miteremkoni huko. Inakuja kufuatwa usiku. Sasa hiyo ndio inayoifanya uliinda hapo. Basi hakuna shaka rafiki yangu.
Sherehe ilo adhimu leo tunashangilia, wawili waloana wajibu.
Lakini hapa wana Simba wenzangu wamenilalamikia, mbona tupo kidogo? Mimi nawapa imani kwamba wana Simba wengine mimi niliwafuata mjini, wako njiani wanakuja. Kwa hiyo jamani, endeleeni na kazi kama kawaida. Piga kelele!
Siona miuno, siona miuno.
DJ Easy. Manala.
Mambo safi. Jikoni huku? Nimesimamia mimi mwenyewe.
Sasa wewe unasimamia simamia?
Mimi kule nasimamia.
Basi.
Wewe mzee usijali
Kuwa na mpango huo. Kuwa na mpango huo.
Hivi na mandoo ya maji sio ilibidi tusogeze kabisa.
Wewe bwana, waulize chumvi inatosha?
Chumvi?
Uliza kwanza kama kuna chumvi.
Chumvi inatosha?
Inatosha.
Inatosha? Mimi naonja onja.
Kwani shehe kusema semaje halo mambo ya shehe?
Shehe anakuja naye huyo huyo mwenyewe huyo wa mkoa anakuja hapa. Anakuja wote hapa.
Wewe ni akina mama? Mliobeba beba watoto wanatia kelele au majirani wengine eti?
Na walijimu sana, hawajapika hata uji nyumbani.
Sijui kama amekula.
Lakini hili lipite. Lipite hili tutapumua jamani.
Kweli. Kwanza ni jambo la heri kama kutokana mabinti wa saizi wanazalia tu nyumbani. Hapa nuru baraka Mungu ameileta.
Na mbwalo aba banangore kweli. Baba. Hatari.
Wewe waita mwana Huyu anacheza wa polisi sana.
abakupapula shuka.
Yaani velevovo kudirivila kudikuvala. Mataka kwendi ngudikuvala. Chachikulu chikwapele. Kulongo lango rirye nji.
Sawa sawa.
Divendenga ku
Hello. Halo. Sawa. Halo, hapo. Jamaa twende. Twende jamani.
Karibu, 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 karibu wageni wetu, karibu.
Karibu wageni. Imbeni huko, imbeni, imbeni. Hele, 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 hele. Tuwapokee wageni. Hele, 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 hele. Hele, hele, hele.
Shehe, uwanja huwa kwako. Karibu sana.
Asante. Ninachohitaji ni moto.
Ya, ndio. Moto moto.
Mashahidi wawili wakamuulize mwali kule kama yuko tayari kuolewa. Shahidi wa muoaji na shahidi wa muozeshaji
wanahitajika. Mimi hapa ni shahidi wangu ni Sheikh.
Inshallah.
Mimi pia shahidi wangu ni huyu mwanasimba mwenzangu.
Akamuuliza bi harusi kama yuko tayari kuolewa.
Inshallah. Ishara.
Zanzibar, Zanzibar.
Ifungue mlango bila buku.
Basi hapa hatuna bwana.
Toweni hela hiyo. Toweni hela hiyo. Mimi nimemlea mwenyewe mtoto, toweni hela hiyo.
Na wewe mzee una mind hela tu. Bukulie.
Buku ipo.
Toweni hela, njoo chukua buku hiyo kwa mjoko.
Tayari.
Pata buku hiyo.
Tayari wewe.
Ambao Andre kwa hela.
Mwali kwa hapa ingie ndani.
Jamani vigelegele jamani.
Mbona hakuna shangwe? Asalamu alaykum Waislamu. Wa alaykum salam. Aisha binti Ali amekubali kuolewa na Bwana Abdalla Shaibu kwa mahali waliokubaliana, amekubali.
Mwezeshaji, karibu.
Asante, asante.
Raditu billahi rabba wa bil islam dina. Raditu billahi.
Bwana Abdalla Shaibu, umekubali kumuoa binti yangu Aisha binti Saidi Ali kwa mahali mliokubaliana?
Labbaik, nimekubali kumuoa binti yako Aisha binti Ali kwa mahali tuliyokubaliana.
Bwana Abdalla Shaibu,
Labbaik,
umekubali kumuoa binti yangu Aisha binti Ali Saidi kwa mahali mliokubaliana?
Labbaik, nimekubali kumuoa binti yako Aisha binti Ali kwa mahali tuliyokubaliana.
Bwana Abdalla Shaibu, umekubali kumuoa binti yangu Aisha binti Ali binti Saidi Ali kwa mahali mliokubaliana?
Naam, nimekubali kumuoa binti yako Aisha binti Saidi kwa mahali tuliyokubaliana.
Kivunja kiungo chochote katika mwili wake utakuwa naye?
Ndio, nitakuwa naye.
Akikanyaga makofi pindi unapochelewesha mboga utamsamehe?
Ndio, nitamsamehe kwa sababu mwanamke apigwe.
Takbir.
Baba. Baba. Almawe je nombe dini akajika kafulishege dini mwanangu huyo. Wakazungusha zungusha mapeta huko dini.
Hayo shida.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Sema qul a'udhu birabbin nas na birabbil falaq. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Ikhlas tatu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana fa innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana min alqawmi kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu
ala sayyidina wa nabina wa maulana
Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
La ilaha illa
Aisha, dini pekee. Oh Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, ni nani aliyozileta dini? Ni nani aliyoleta matabaka ya dini? Aisha. Bwana Aisha, mimi unitaki tena. Aisha, sikupendi tena. Yako wapi mapenzi yetu, Aisha? Aisha. Okay. Asante. Nilikuja kuhakikisha kuwa sio wangu tena. Nilikuja kuhakikisha kusema dini inaweza ikatenganisha mapenzi. Okay. Okay. Asante Aisha. Nakutakia kila la heri. Hili ndio vazi ulilolipenda wewe. Ulikuwa unafurahia kila ukiniona nalo. Na leo nafuta. Dini.
Wewe toka, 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 hebu toa huyo. Toka.
Sherehe hii kiukweli sisi wazazi hatukutegemea kama itanoga. Kumbe kuwepo kwenye vikundi mbalimbali, kwenye vyama mbalimbali nako kunasaidia. Ingekuwa rafiki yangu hayupo kwenye kikundi hicho cha Simba, chama cha Simba Songea huko mjini na kijijini hapo, leo angeumbuka hapa. Sasa hapa kuna wanachama wa Simba wa kijijini hapa. Tupige makofi. Lakini kuna wanachama wa Simba wamekuja kuungana na sisi, Wametokea mjini Songea. Tujipigie makofi. Mimi niseme kwamba hapa sasa hivi sherehe inaelekea mwisho, mwanetu anaenda kupanda ndege aende Zenji, Zanzibar. Kama nilivyosema kwamba hapa tunampokea Mheshimiwa Bonge, yeye ameongoza msafara kutoka chama cha Simba mkoa. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa heshima na taazima ya klabu yako, karibu sana.
Simba Kwa niaba ya tawi la Simba tumekuja hapa kwa ndugu yetu Bwana Kudevela, anamwezesha binti yake, lakini sikuja peke yangu, nimekuja na kiongozi wangu mkuu.
nguvu moja.
Kwa hiyo kwa heshima na taazima nampisha yeye aweze kusema yale machache tuliyokuja nayo.
Simba
nguvu moja.
Simba
nguvu moja.
Kwa niaba ya tawi la Simba Ruvuma mkoa, kwanza kabisa ningeomba kutoa shukurani kwa mjumuiko huu kuja kumsapoti mwenzetu Bwana Kude, kwa sababu isingeweza kufanikiwa kama sisi si uwepo wetu hapa kwa ajili ya kuja kumtia moyo.
Kabisa kabisa.
Na hii inaonyesha jinsi gani Bwana Kude leo tumekuja kumuongezea urefu wa maisha yake.
Sawa sawa.
Kutoka hapa alipo mpaka kuipata kiama.
Ndio. Malembe.
Lakini pia nirudi kwa bi harusi na bwana harusi. Leo mmefunga pingu za maisha. Ndoa ni dhamana ambayo watu wengi labda pengine tusema hawaijui maana yake. Tunaposema ndoa ni muunganiko kati ya mume na mke. Mmekwenda kuchukua familia ya Bwana Kude na Bwana Abdalla Shaibu ili kuwa kitu kimoja. Nini maana yake? Leo mmekuja kununua ugonjwa wa Bwana Kude, utauguza Bwana Abdalla Shaibu. Kwa hiyo Bwana Kudevela hapa homa yake wewe ndio muuguzaji. Lakini Bi Aisha pia sisi umekuja kutukabidhisha Bwana Shaibu kwamba yeye akiumwa na wazazi wake tukamuuguze sisi. Dhamana hii mmeibeba nyinyi watu wawili. Lakini pia huyu mgeni ametoka mbali. Zanzibar si hapa, lazima uvuke maji ili kufika kwake. Zanzibar kuna desturi. Kuna kununuliwa. Mama unakwenda nchi za watu. Uko kununuliwa, ukikubali kupewa na kuchukua kula, ujue kuna malipo, ndoa yako itakuwa haina dhamana. Alikuwa anatoa michozi hapa kwa maana ya kwamba alikuwa anatoa michozi kwa maana ya kukumbuka pendo lako wakati ulikuwa naye. Leo haunaye, unaye Bwana Abdalla Shaibu. Lakini nini maana yake? Umemkubali, umekubali pendo la Bwana Abdalla Shaibu, kubali dhamana hii kwamba wewe unakwenda kumheshimisha Bwana Kudevela. Haya yote sisi tumejumuika kwa sababu ya makubaliano ya nyinyi wawili.
Wenyewe hao
wenganga ndituika. Ara baba tukae hapa no.
Kabisa kabisa. Unasikia mama? Unavisikia hivyo? Kwa bandu kwewe.
Usiende kumtia aibu bwana. Hiyo chanzo.
Chaleko chaleko cha huku huku. Chaleko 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 chaleko. Huku huku.
Koko peko banyawo chatula kuli.
Hela tupeleke wapi? Tunatoa mchango wetu kama tawi la mkoa, wapeni nyinyi kiwe chanzo cha maisha yenu. 900,000. Upate chanzo huko mwendako, tunawatakieni safari njema.
Sasa. Makofi.
Niwashukuruni kwa kujumuika mahali hapa, lakini pia Bwana Mbela. Mimi naamini ukaribu wako na Bwana Kude
Zanzibar wote.
Ijalo kuji kuya hela. Kila la heri, ndoa yenu idumu milele na milele. Amina. Asanteni kwa.
Simba
umoja.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwenu kwa umoja ambao mmeuonyesha wanasimba kwenye hii hafla fupi ambayo imefanyika. Shukrani nyingi ziwaendee nyie. Lakini pia naomba ni tumuombe binti yetu tuweze kuondoka naye kwa sababu safari yetu ni ndefu sana ya kuelekea Zanzibar. Na shukuruni, tuko pamoja.
يا طبطب ودلع يا يقول أنا اتغيرت عليه، أنا ازعل اولع، ما هو كل همه إزاي يرضيه. يا طبطب ودلع يا يقول أنا اتغيرت عليه، أنا ازعل اولع، ما هو كل همه إزاي يرضيه. قولوا له ده أنا.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Heri.
Heri, habari ya kuamka?
Salama za uchovu.
Salama, naona nimeamka mapema sana.
Mume wangu. Nimeamka mapema ili nipumzike.
Nimeamka kitandani nimekuta haupo.
Nikakuacha upumzike kwanza. Nikuja kupiga upepo kwanza.
Mashallah. Lakini uzuri nimekuta nguo zile umeniandalia, niko bring bring kweli kweli.
Ndio jukumu langu kukuweka sawa ili upendeze.
Basi inshallah. Karibu Zanzibari, hapa ndio Zanzibari.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Zanzibari bwana.
Nashukuru kufahamu.
Kisiwa cha marashi.
Sawa. Uishi vituko.
Bi Aisha, tena Aisha tena unamuita mfanyakazi Aisha tena.
Nishakuwa mkeo tena, lazima niwe kwenye moyo wako.
Umeweka kwenye moyo sasa mpaka nakosea. Bi Hadija?
Abe bosi.
Aya, njoo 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 mama njoo. Umeniweka kwenye moyo basi na huyu paka ananipendaga kweli huyu.
Akishamwona babu yake tu naye anaja.
Anakuja. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari ya kazi?
Safi, habari za huko ulikotoka?
Nzuri kabisa. Huyu Hamadi dereva yuko wapi?
Ameenda bandarini.
Bandarini. Oh. Huyu anaitwa Bi Aisha, ni mke wangu mie. Nimemtoa baada huko Songea huko kwa kina Chitepete.
Nasikia tu hayo majina.
Majina ya bada waletia vurugu kweli kweli, nakwambia kwenye sherehe walikuwa. Majina ya bada bana, Chitepete sijui Karisinje. Sasa tusipoteze muda. Mama huyu ni mfanyakazi katika ndani hapa. Huyu anaitwa Bi Adija, mama yetu anayetufanyia usafi katika nyumba.
Oh.
Unaona nyumba iko safi, yeye ndo anafanya usafi vile.
Nashukuru kufahamu.
Ndio. Humu ndani bana kuna kila kitu. Hutakiwi kwenda kokote. Kwa hiyo mwache akuelekeze katika jumba lako. Najua wewe wala una shida. Ndio maana umekaa kwa muda mrefu sana na mie. Wanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo fanya vile umuonyeshe onyeshe mazingira. Basi nenda basi akuoneshe katika jumba. Bi Aisha huyo ametoka kwa kina Chitepete. Akina Karisinje. Majina mengine bwana. Emmanuel Karisinje. Chitepete jina nene na yeye mwenyewe mnene. Yule sijui hata ile jezi yake aliyovaa siku ile inamtoshaga, labda akiwa ndani inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi Aisha.
Rabeka mume wangu.
Nimekuita hapa Nataka nikujuze jambo. Tayari wewe ushakuwa mwenyeji katika hili jumba hili.
Kweli mume wangu.
Sasa kuna jambo moja la msingi sikukueleza. Hata nimekuita hapa nikueleze.
Jambo gani hilo?
Katika hili jumba kila kitu kitakuwa mali yako yeye. Lakini chumba kimoja kati ya hili jumba usije ukaingia.
Kina nini hicho chumba?
Sio kazi yako kujua kwamba hicho chumba kina nini, lakini kazi yako ni kufuata maelezo ya mumeo.
Au kuna mke mwenzangu mle ndani mume wangu?
Hivi mke wangu ushawahi kuona kuna mwanamke anayependa utumwa akafungiwa ndani?
Mume wangu, mimi si mwanamke wako. Tena mke wako wa ndoa, sio mwanamke wako tu, ni mwanamke wako. Kuna siri gani humo ndani? Kama tupo wawili, bora uniambie.
Au wataka ujue?
Haswa mume wangu.
Wataka kufosi kujua?
Sifosi, ila naomba nifahamu.
Wataka kujua?
Ndiyo mume wangu.
Milioni 30.
Milioni 30? Mume wangu. Mume wangu.
Rebeka. Sasa mbona tumeamshana bwana, alafu hatuelezani bwana?
Mume wangu.
Rebeka.
Kwa nini kuja kulala hapa sebuleni? Umeacha kitanda kizuri chumbani kuja kulala kwenye kochi.
Alafu mbona kila siku mimi nakuambia majambo kuja kunisumbua sumbua wakati nimepumzika, alafu hutaki kunielewa wewe?
Sio hivyo mume wangu. Unakwani ulale kwenye kochi hapa mume wangu, twende chumbani. Mbona
Nimesema sitaki unisumbue.
Toka nimefika na miezi 3 sasa, sijapata haki zangu za msingi hata siku moja. Una matatizo gani?
Kwani umejia nini humu ndani? Umejia kuolewa, umejia haki za msingi, umejia haki za sekondari, maana wanipa misamiati isiyoeleweka mimi. Wacha haya mambo bwana. Sasa wanipeleka wapi bwana?
Leo nataka kwenda
Wanipeleka wapi bwana?
Mimi wako sikuachi.
Tunavutana vutana namna hii namna gani bwana?
Twende bwana.
Gesha. Gesha. Bi Aisha.
Mume wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam, vipi hali?
Salama. Habari ya kuamka?
Namshukuru Mungu nimeamka salama.
Naona umeamka mapema sana. Nimekutafuta uko ndani haupo, nimefika katika jiko haupo, nimekuita katika bafu haupo, nafika hapa na kukuta umekaa kibala ndani. Una matatizo gani?
Nitakuweke mume wangu kwa ajili yako.
Mimi wewe.
Nakusubiri.
Lipi hilo tena? Waumwa mke wangu, nikupeleke hospitali?
Hapana mume wangu, bora hata ningeumwa.
Ndio.
Kuliko matatizo niliyokuwa nayo.
Yapi hayo?
Kwanza mume wangu nakushukuru sana kwa upendo wako ulionyesha kwangu na familia yangu.
Ndio.
Umeletea heshima kubwa sana katika kile kijiji pamoja na familia yangu.
Kule kwa kina Chitepete.
Kina Chitepete bara.
Kwa kina Kalisinje.
Zanzibar hapa umenipokea vizuri wewe pamoja na majirani zako.
Ndio.
Na mnaishi vizuri sana.
Ndio.
Napata kila ninachokitaka.
Swadakta.
Ila mume wangu, kitu kimoja tu ambacho nakishangaa. Sipati haki zangu za msingi.
Haki gani hiyo unaizungumzia wewe?
Haki yangu ya ndoa. Siipati mume wangu. Sijajua unavyoenda kazini, unaenda kwa mwanamke mwingine, ukisharudi kwangu umechoka. Sijajua.
Sawa sawa. Hawa wanaongea ongea huku ni wale wanaopalilia palilia nani?
Ndio mume wangu.
Sawa sawa. Wamekunywa chai lakini?
Washakunywa chai.
Sawa. Mimi nakupenda sana mke wangu wewe.
Najua hiyo.
Na nimekutoa mbali. Bala kwa kina Emmanuel Kalisinje, kwa kina Chitepete, kwa kina dada Aneti Bashe huko.
Ndio mume.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Unajua Bi Aisha mke wangu, Katika hii dunia hii kuna vitu mbili.
Ndio mume wangu.
Vitu vingapi?
Viwili.
Kwanza kuna bahati na kuna balaa. Kuna waliye na bahati na kuna wenye balaa zao.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wataka kujua nachomaanisha?
Ndio mume wangu.
Siku ikifika utajua.
Na kwa nini isiwe leo?
Utakuwa unafosi ujue. Sasa mie sitaki nikufosi, maana nishakupa misamiati kwamba wapo wenye bahati mbaya na wapo wenye bahati nzuri.
Mume wangu. Ndio, nataka kufahamu.
Kwa hiyo wataka kujua eh?
Ndio.
Milioni 30.
Milioni 30. Milioni 30. Kwa nini mume wangu nikimuuliza kitu kuhusu tendo la ndoa ananiambia tu milioni 30? Kila siku milioni 30. Na kwa nini milioni 30? Lazima nitafute ukweli wa milioni 30.
Hii ni mechi ya watani wa jadi na huu ni uwanja wa Taifa Dar es Salaam, uwanja ambao una hadhi ya kimataifa kabisa. Hapa ndio inapopigwa dabi ya mpambano wa watani wa jadi ya Kariakoo.
Mume wangu.
Ni dabi ikutanishayo miamba miwili ya soka la Tanzania. Hawa ni Simba na Yanga, na ukumbuke kwamba zimepita siku 76 tangu ishuhudiwe dabi kwa mara ya mwisho. Ni zimepita dakika 109,000 ya Rais Samia Suluhu Hassan ya ujanja ni kuchanja. Fair play continues. Uungwana unaendelea baina ya
Madaktari wapo humo.
Kocha Nasruddin Mohamed Nabi pamoja na kocha wa Simba Pablo Franco Martin.
Simba bwana balaa sana.
Hii ni NBC Premier League. Hii ni Tanzania, hii ni Dar es Salaam. Na mashabiki wa soka kama nilivyokuambia wako wengi sana. Hii ni safu ya waamuzi. Hery Sasii akichezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo tangu mwaka 2017 akisaidiwa na Kasim Mpanga ambaye ni mwamuzi msaidizi sambamba na Hamdan Said. Ikiwa ni Disemba
Leo hapa Yanga lazima wawe wajawazito.
2021 kutoka kikosi ambacho kilicheza mchezo wa kombe la shirikisho la
Mume wangu.
Rabbi.
Jamani. Hey.
Unajua mke wangu?
Niambie mume wangu.
Hapa mimi naangalia mambo mazuri hapa. Kuna mpira leo. Simba na Yanga. Leo Simba wanaiburuza Yanga. Huko Dar es Salaam uwanjani, uwanja mkubwa ule.
Sasa mume wangu, Wewe unajipa moyo wewe.
Yes.
Wewe subiri mume wangu.
Kwani na wewe ni Yanga?
He? Kumbe ulikuwa hujui eh?
Ha, mbona amevaa hivyo tena?
Jibu hilo mume wangu.
Lakini sasa mbona yule mjomba wako yule nani Kude si Kudevela yule ni Simba, alafu alikuwa amenijazia watu tele wa Simba.
Mjomba kule na marafiki zake ndio Simba.
Oh.
Wale akina Chitepete.
Wale akina Chitepete wale. Kumbe unawakumbuka.
Akina Emmanuel Kalisinje.
Hao hao wale Simba wote.
Akina dada Aneti.
Si uliona shughuli walioifanya pale? Nahisi ulifurahia.
Sana.
Kumbe ndio ulikuwa unawafurahia, wewe ni Simba eh.
Vizuri kabisa.
Mimi ni Yanga mume wangu.
Sasa mimi nawashauri kitu kimoja.
Kitu gani?
We umri wako bado mdogo sana, usishangilie Yanga utapata ugonjwa wa moyo.
Timu ya Yanga ni timu yangu mimi. Huo umenioa mimi. Sawa? Kila mmoja anafanya kitu ambacho roho yake inapenda.
Unajua bana? Ndio maana nilikuwa nikishangaa.
Nini tena?
Chakula nakupa kizuri, unalala sehemu nzuri, lakini unenepi, kumbe inakukondesha na
Huu ni mwili wangu mume wangu. Kwa mume wangu, hebu kunywa kwanza chai.
Hebu lete basi kilichokuleta sasa.
Nimesahau maji ya kunawa mume wangu. Bi Hadija.
Alafu na hizi takataka nenda zitoe, mimi huwaga situmiage vikombe vya kijani.
Mume wangu timu
Wewe toa tu hizo.
Hadija, maji mnaoshe babako. Ona unapochanganyikiwa mpaka unalala pembeni. Nini shida mume wangu? Eh?
Ah, basi inatosha.
Unafungwa, unafungwa.
Inatosha. Lete kwanza chakula tu.
Kamletee hiyo chai mbadilishe na hicho kikombe. Umeridhika?
Ah, mambo yanaendelea hapo.
Eh.
Hao jamaa walipata ushindi wa
Ila mimi naona vizuri bado ungewasha televisheni kule tuangalie.
Wamekata umeme walivyokuwa na roho mbaya Yanga.
Simba wanaogopa watacheka.
Yanga walivyokuwa na roho mbaya wamekata umeme.
Mbona Yanga wako kwenye vitengo vya umeme huko mume wangu? Kwani wewe unapenda kuwaonea? Tatizo lenu nyie Simba mnaongea sana.
Lete mama. Lete mama, lete mama kahawa kitu. Karibu vitumbua vya Zanzibari.
Aka mume wangu mimi nishashiba.
Umeshashiba?
Eh.
Unadhani una hofu maana Simba atafanya mambo si mchezo.
Na hakika leo tutafuzu lazima.
Na mtatapika dagaa.
Sasa tuwekeane. Leo Simba ikinifunga.
Mama umenipendeza sana. Hiyo nguo uliyovaa? Mashallah. Umenipendeza sana. Basi basi natosha.
Mume wangu, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Leo tunawekeana, si ndio baby? Unanipenda eh? Simba ikifungwa tu, ikifunga Simba, leo unanipa mchezo, wete. Unanipa eh? Sababu tu nikija hapo tu mume wangu una raha kwa nini?
Ikifungwa Simba nakupa talaka.
Na Simba ikishinda unanipa haki yangu leo eh.
Ikishinda Simba, nakununulia nyumba nyingine.
Sio nyumba nyingine mume wangu.
Eh, maneno yasizidi.
Mimi nilikuwa na furaha kabisa.
Yaani mna beti au mnafanya nini? Sababu naona lugha Bosi.
Wewe nenda jikoni kuna kazi kule.
Tinga kulima kulima moyo moyo tinga we kobo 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 tinga we kobo kobo la Mungu kwe kobo la Mungu kwe kobo kobo tinga we kobo kobo la Mungu kwe atatinga kulima. Shika hii. Fanya na wewe. Fanya na wewe. Aiwa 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 atatinga kulima. Alela mama. Basi. Basi mama.
Naam naam.
Habari habari.
Fresh brother, shikamoo.
Habari hapa. Naona maandamano hapo inakuwa kuwaje huko?
Ah, huku kuna msiba.
Nani tena?
Yule brother Frank amjinyonga.
Bwana wewe.
Eh, amfariki.
Toba.
Hayo ndo mambo yenyewe yaliyokuwepo katika kijiji hiki.
Afrank eba. Baadaye. Hii kuwa kuwaje na yeye?
Adija. Abe mama. Njoo mara moja.
Nakuja.
Mwanangu.
Mbe mama.
Nimekuita hapa ukiwa kama mwanamke mwenzangu.
Ndio.
Toka nimefika kwenye hii nyumba na miezi 6 sasa. Ndani ya miezi 6 hiyo naishi vizuri, nakula vizuri, nalala pazuri, na gari la kutembelea pia. Ndani ya miezi 6 hiyo hiyo sijawahi kushirikiana tendo la ndoa na baba yangu. Kinachonisikitisha, kila ninapomuuliza mume wangu ananiambia kwamba kuna watu wenye bahati na wenye balaa. Nikizidi kumuuliza ananiambia unataka kujua milioni 30.
Mama, huyu ndo baba aliyenilea mimi. Huyu ndo babangu, mamangu. Mimi ni mtoto yatima, sina baba wala mama. Sasa nikikwambia mimi labda nikusaidie, niongee maneno ya ndani, nitaenda kuishi wapi?
Katika kile chumba ambacho uliniambia nisiingie, nimepita leo asubuhi, nimekuta matone ya damu.
Mama, nikwambie tu, toka mimi nipo mdogo, kile chumba niliambiwa nisifungue. Sijawahi fungua, naishi naye mpaka sasa hivi. Mimi nitakusaidia. Huyo baba, huyu ni mwanamke wa 15.
Unasema? Mimi mwanamke wa 15.
Wa 15. Alafu kila mwanamke anaoa mahali anapeleka milioni 30.
Milioni 30.
Wataka kujua?
Ndio mume wangu.
Milioni 30. Kwa hiyo wataka kujua eh?
Ndio.
Milioni 30.
Milioni 30.
Kwani wewe umetolewa mali shilingi ngapi?
Nimetolewa hayo hayo milioni 30.
Hey. Tatizo. Kuna mama mmoja aliolewaga hapa. Mtaa wa pili, labda tumfuate huko.
Una imani anaweza kanisaidia?
Atakusaidia. Atakusaidia tu.
Naomba unipeleke.
Haina shida.
Asante sana.
Karibuni mpaka ndani.
Asante.
Karibuni sana. Jisikie huru.
Sisi tunakaa tu hapa. Tunashukuru sana kutukaribisha.
Jisikie huru.
Vipi habari za hapa?
Nzuri za nyumbani.
Nzuri tu.
Tumefika hapa hatujaja kuchelewa. Nilikuwa tunamuuliza mama mwenye nyumba hii.
Mama mwenye nyumba?
Ndio.
Mbona unanikumbusha mbali sana?
Kwa nini?
Mama mwenye nyumba ni dadangu mimi. Alifariki miaka 3 iliyopita. Unanikumbusha mbali sana.
Pole.
Sisi tumetoka Kigoma. Dada yangu aliolewa na Mpemba. Baada ya ndoa yao walikwenda Dubai. Maskini dada yangu. Sikumuona tena. Unanikumbusha mbali sana.
Alifariki na nini?
Alipokwenda Dubai ulirudi mwili wake. Mbaya zaidi, mwili wa dada umerudi bila kichwa. Alizikwa kimateso. Mungu. Dada, inaonekana huyu Mpemba tabia yake kuwauza wanawake.
Pole. Pole sana. Pole sana.
Asante sana. Asante sana. Sina cha kuendelea dada zangu.
Aisha! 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 Bi Adija! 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 Ah, sijui amekwenda wapi hawa tena. Hivi vyote. Ah.
Habari yako Mr. Changima? Asa mbona waniweka bwana? Mi nilishafika na mzigo muda mrefu tu, nimepata kigoli kutoka kule bara kwa kina Chitepete kule. Milioni 500 bwana, mtoto ni laini kabisa, mtoto nakshi nakshi, mtoto mzuri kweli kweli. Sasa naomba unipe milioni 800 kwa sababu na huyu mtoto anayekaa hapa ndani aliyekuwa anafanya fanya usafi yule, na yeye ameanza kunisumbua sumbua, mara nikute anaongea na wanaume huku, mara anafanya hiki, mara avunje geti. Sasa anashaanza kunisumbua, mimi sipendi shurba hapa. Milioni 800. Ndio, naomba ufanye hivyo bana, manake huyu mwanamke ashaanza kuuliza uliza mara hiki mara hiki. Sasa anaweza akajua mambo yetu tunayafanya ikawa balaa hapa. Inshallah. Yuko wapi yeye? Basi wacha niende sasa hivi, lakini nataka hawa watu ukate vichwa vyao tu, vichwa uniletee.
Mbaya zaidi, mwili wa dada umerudi bila kichwa.
Viwiliwili ndio tafanyia kazi zao baada ya kuwafanyia mambo yao yale, mambo yenu yale, baada ya kuwafanya mambo yenu yale. Muwafanye kwanza mambo yenu yale, alafu muwakate viwiliwili vyao, vichwa muniletee, alafu mambo mengine inshallah.
Wakulima sisi tunataabika sana hususan kwenye pembejeo.
sana,
Unajua pembejeo kila siku zinachezwa
bwana wewe, zinachezwa unyago.
Tunajitahidi sana kulima kadri ya uwezo wetu.
Bwana we, vandu tukulima nga kwa mwana kugaona matuku gaga.
Unaweza ukajikuta unalima eka moja tu kwa kukosa tu pembejeo
kabisa. Na kama unavyoona mwaka huu watu wamepanda visivyotumia mbolea. Mbolea yenyewe ilivyopanda
utafikiri wanauza nyumba.
Hii ni dalili ya kumodoa watu mashamba. So wanamodoa nguo tu, hata mashamba hapa. Tena kwa kwaje tena mbona hebu
Kuna nini?
Hebu nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza.
Pole pole.
Safi vipi hapa? Kuna nini huko kwanza? Mbona mna
Hebu basi mjomba, mjomba usilie sana. Habari yako mama? Njema. Mjomba, habari ya utokako? Eti mama, tatizo nini? Mmekuja hapa mnalia, alafu mmekuja ghafla mama.
Wazee wangu.
Ndio.
Huyu hawezi kuongea chochote ila nitaongea mimi badala yake.
Ndio.
Yaliyomkuta huku sio madogo.
Ni makubwa.
Yule mwanaume huyu ni mke wa 15.
Toba.
Hao 14 wengine mimi sielewi walikoenda, wanapotea mazingira ya kutatanisha.
Kutatanisha. Ndugu yangu, unasikia haya?
Mimi bwana wewe nazingatia sana wewe dada wewe.
Kwanza mama, mimi nikupe Pole sana. Lakini pia nikupe hongera kwa msaada uliotufanyia.
Ndio.
Huyu sisi ni mjomba wetu.
Kabisa.
Tulimuoza karibuni tu.
Kabisa.
Haijapita hata miezi kadhaa.
Kabisa.
Tukasema anaenda kutulia, kula maisha na sisi kujivunia mjomba wetu yupo Zanzibar, nasi tukapajue Zanzibar.
Angepotea huyu ndugu yenu.
Tunashukuru sana mama. Asante. Sisi hatuna cha kukulipa mama yetu. Mungu pekee ndiye atakayekulipa wewe. Lakini kwa kuwa na wewe umetusaidia sisi kutuletea mjomba wetu, nawe tunakuweka miongoni mwetu.
Nitashukuru hata kazi nitafuta kurudi kule, mimi nishafanya kosa kumtorosha huyu.
Mama.
Unapata kazi mama, kwa sababu kuna mashine inatafuta pepetaji mahindi. Kazi utapata. Mimi tu niseme nashukuru mmetokea nyumba hii salama. Na mjomba, nyumba ile ndio hii, na usishangae hii miti leo tumegeuka tu kwa sababu kule mbele bado mafundi uliowaacha wanaendelea kufanya kazi, tuko nyuma ya nyumba. Nyumba ndio hii mjomba, usishangae, mjomba wako ndio mimi, mjomba wako mwingine ndio huyu umemkuta. Ila tu niseme mjomba, samahani kukupeleka motoni. Manake ni kupeleka motoni kunakolika visivyolika. Kwa mjomba, mimi naomba unisamee kabisa. Kabisa. Muudame mjomba, nimekukosea mimi. Ya Mungu mengi mjomba, ya binadamu machache, na Mungu sio Athumani. Hatujui Mwenyezi Mungu, tunajua tu kwa jina.
Sawa sawa.
Ila sura ya Mungu hatuijui. Kwa maana iko namna ya kutusamehe. Binadamu sisi hatujakamilika. Makosa hayo ndio haya ya kukuruhusu uende sehemu ambayo wewe hukuipenda. Kwa hiyo kwa kuwa umerudi salama na afya yako iko njema kama ulivyotoka na uzuri wako bado upo, mjomba, mimi naomba unisamehe.
Mjomba.
Mjomba wako nisamehe, mjomba wako naye alikuwa piga debe sana kwenye ndoa yako. Mjomba wako naye alikuwa anashabikia sana. Na posho alikula huyo, naye nisamehe.
Mjomba, mimi nashukuru nimerudi salama. Pia namshukuru huyu dada kwa msaada wake.
Ndiyo.
Mjomba, kama unanipenda.
Mjomba, niko tayari kukusaidia.
Naomba uniletee Frank mjomba.
Naona maandamano hapo inakuwa kwaje huko?
Huku kuna msiba.
Nani tena?
Yule brother Frank amejinyonga. Amefariki.
Toba.
Hii namba ya Frank ndio sina.
Ndugu yangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuficha ficha nako kunaongeza tatizo. Na ukweli ndio utakaotusaidia, ndio utakaotuacha kuwa huru.
Ndio.
Mjomba, pole sana. Nakupa pole kwa sababu Frank amekufa muda mrefu sana.